Tukisoma Biblia tunadhihirishiwa kabisa wazi kwamba mwanzo wa yote, hapo mwanzo kabisa, kwamba serikali yetu ipo macho vizuri sana. Niseme kabisa kuwepo kwangu hapa ni kama mnara wa Mungu. Tulizungumza hili swala na tuliomba. Kisha kuwepo hakuna giza litakalotushinda. Tuache imani za kishirikina. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Prophet Jackson Ibrahim wa huduma The Power of Perfection International Ministry. Nimetokea Arusha kwa Mrombo. Namshukuru Mungu nimepata neema ya agizo la Mungu kuja Dar es Salaam kuanzia tarehe 12, na nimepata neema kubwa sana mbele za Bwana kwa ajili ya watu wa Dar es Salaam. Nimekuja hapa Dar es Salaam kwa agizo maalum la kimungu kwa ajili ya maisha ya watu kutengwa na giza. Kama mtumishi wa Mungu namshukuru sana Mungu kwa neema yake ya pekee ambayo amenipa tena ya kuweza kuwepo katika mji wa Dar es Salaam kwa kusudi maalum. Lakini pia neema hii imelenga kugusa maisha yetu wa Tanzania kwa ujumla, kwa maana kwamba kuwaweka mbali watu na vile vitu ambavyo vimejaa katika fikra zao, kama mnavyoelewa namna ambavyo watu wamemilikiwa na majanga mengi sasa hivi, hasa wale wenzetu waliopata mafuriko kule Manyara. Lakini pia maumivu haya ni kwa ajili ya taifa letu kwa ujumla. Kwa namshukuru Mungu ambaye amenipa neema ya kuwepo Dar es Salaam, ambayo ndio senta kuu ya maisha ya watu wengi Tanzania. Na ninamshukuru Mungu kuanzia tarehe 12 nimekuja hapa na tukaendelea jana na leo tena tunaendelea na kazi ya Kristo. Namshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo anazidi kujidhihirisha katika maisha ya watu wengi.
Ndio.
Yeah.
Sawa. Na watu wana matatizo mbalimbali,
Ndio.
wana shida mbalimbali, wametekwa wakati mwingine na ulimwengu wa nguvu za giza.
Uh-huh.
Unafikiri wakija hapa wanapata huduma gani kubwa ya kiroho? Watafunguliwa kwa namna gani?
Kwanza niseme kabisa kuwepo kwangu hapa ni kama mnara wa Mungu. Kama nilivyotangulia kusema kwamba siko hapa Dar es Salaam kwa sababu tu ya watu wa Dar es Salaam. Niko hapa kwa sababu ya Watanzania wote kwa ujumla, kwa sababu mimi ni nabii na ninafanya kazi kwa njia ya imani. Na kama unavyojua masuala ya imani ni masuala ambayo yanaweza yakagusa kila sehemu ya ulimwengu, sio tu Tanzania, kila sehemu ya ulimwengu. Target kubwa sana ni kuwatazamisha watu mitazamo ya Mungu juu ya maisha yao. Lakini pia wale watu wote ambao wanafika hapa, kama mnavyoona waandishi wa habari, namna ambavyo Mungu anafanya kazi mwenyewe ya kujifunua kwa watu ambao siwajui, lakini Mungu mwenyewe anajifunua kwao kutokana na changamoto walizo nazo. For example, mtu ambaye umemwona amekuja hapa, amepata shida, amevunjika mguu, lakini mmesikia kilichokuwa kinaendelea katika maisha yake. Sio kila tatizo ambalo watu wanaona liko hivyo jinsi ilivyo. Waswahili wanasema ukiona yameelea ujue yameundwa. Na watu wengi sana wanateseka kwenye vifungo vya nguvu za giza kwa sababu hawajui chanzo ya matatizo yao. Mwingine jana amekuja hapa alikuwa amevunjika mkono, amefungwa bandage. Nikamwambia umwi, lakini yeye hajanielewa mpaka nilipomfungua ndio akanielewa. Na leo mmemwona kabisa mikono yake iko shwari kabisa. Lakini jana amekuja amefungwa mikono inaning'inia.
Ndio.
Unaona kitu kama hicho? Kwa hiyo matatizo mengi ya watu hayako jinsi yalivyo. Kuna mambo ambayo yameficha matatizo halisi, yameficha vyanzo vya changamoto, nayo ni uchawi. Uchawi ni nguvu za giza isiyoonekana kwa macho ya damu na nyama, na namna pekee ya kuharibu. Mungu amewapa baadhi ya watu upeo, na Mungu amenipa upeo wa kugundua kitu kilichoko nyuma ya kitu kinachoonekana.
Ndio.
Kwa hiyo niwahakikishie wana Dar es Salaam wote popote walipo, wakaribie katika mkutano huu. Niko hapa Dar es Salaam kwa ajili yao toka jana, na nitaendelea kuwepo hapa mpaka siku ya kesho. Kwa hiyo popote walipo, watumie muda wao vizuri, wafike mahali hapa. Niwahakikishie watakutana na Mungu, sio Jackson. Mimi nawaambia watu, ukiniita Prophet Jackson utakuwa sahihi. Ukiniita Jackson hautanipata. Kwa hiyo niwahakikishie kabisa kwamba watakutana na Mungu anayejua maisha yetu kuliko sisi tunavyojua. Yes.
Sawa. Prophet Jackson, tumeona Hapa Tanzania hivi karibuni tuliingia katika simanzi, kila mmoja alinung'unika, serikali nayo macho ikaelekeza katika upande wa Manyara, na baadhi ya viongozi wakaomba viongozi wa dini waweze kutoa huduma za kiroho.
Okay.
Ukilinganisha na ile ambayo imetokea Hanang, kesho itakuwa ibada aina gani?
Okay.
Lakini pia utuambie unatupeleka neno gani kwa watu wa Hanang, neno la faraja.
Okay. Kwanza niseme kabisa kwamba kwa nafasi ya serikali yetu pendwa inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya serikali yetu. Unajua kila kitu kimewekwa kwa kusudi maalum. Na cha kwanza namshukuru Mungu kwa sababu ya jinsi ambavyo serikali yetu ilionyesha moyo wa kuweka nguvu zao kule. Lengo kubwa sana sio tu kuwasaidia wale watu kutokana na kilichotokea, lakini kubadilisha mitazamo ya watu na kuiondoa katika utayari wa matatizo. Kwa sababu janga kubwa sana sio yale matokeo yaliyotokea, ni matokeo ya yale matokeo yaliyotokea. Lakini namshukuru Mungu kwa serikali yetu imetumia nafasi yao vizuri vyema kuhakikisha kwamba wale watu wanaondoka katika ile namna. Lakini kuhusiana na swala la kumaliza mwisho wa mwaka, unajua mwisho wa mwaka kuna kuwa na mambo mengi sana, mengine ya bahati mbaya, mengine ya kukosa uangalifu, lakini pia mengine kwa sababu ya masuala ya kishirikina. Lakini niwaambie watu kitu kimoja, au Watanzania kitu kimoja. Kwanza ninaamini kabisa kwamba serikali yetu ipo macho vizuri sana na wamejiandaa vyema kuhakikisha kwamba wanatumika kwa kadiri walivyojiandaa kutumika na kwa taaluma mbalimbali walizonazo kama jeshi la polisi, usalama barabarani. Lakini niseme kwa nafasi yangu kama kiongozi wa kiroho, kila jambo linaloitwa mwisho linahitaji mwanzo mwema. Na tukisoma Biblia tunadhihirishiwa kabisa wazi kwamba mwanzo wa yote, hapo mwanzo aliyekuwepo ni Mungu. Kwa hiyo mwisho wetu haituhitaji sisi, inamhitaji Mungu. Mungu akishakuwepo hakuna giza litakalotushinda. Tuache imani za kishirikina. Watakatifu tuzungumze kuhusu Mungu. Yeye ni mwanzo na ni mwisho. Kwa hiyo ushirikina tutaishinda kwa kuinua ile nuru ya Kristo tulio nayo juu ya taifa letu. Kwa hiyo karibuni sana, tushirikiane kwenye maombi, tuliombee taifa letu. Mungu atuepushe na yale yasiyofaa. Hata kama kuna ushirikina unaosababisha ajali barabarani, tutainua nuru ya Kristo Yesu na Mungu wetu ni mwaminifu, usalama utakuwepo barabarani na mambo huduma. Kama nilivyotangulia kusema, makao makuu ya huduma ya The Power of Perfection International Ministry ipo Arusha kwa Mrombo, mtaa wa Tanzanite. Tunapatikana pia ya mtaa wa Tanzanite. Tunapatikana pia kwa njia ya mitandao ya kijamii kupitia Facebook Prophet Jackson Ministry. Lakini pia tunapatikana kupitia YouTube Eden TV na tunapatikana TikTok kupitia Prophet Jackson Ibrahim. Tuko pale Morombo. Tanzanite ndio makao makuu ya huduma. Lakini pia kwa wale ambao wanatoka mikoani wakifika mjini, kuna usafiri wa huduma ambao inakwenda kuwapokea moja kwa moja na kuwaleta mahala pale. Kwa hiyo baada ya kongamano hapa Dar es Salaam siku ya Ijumaa nitaelekea kule, kwa sababu tunakuwa na huduma za ukombozi kuanzia siku ya Ijumaa mpaka Jumapili kila wiki. Karibuni sana na Mungu awabariki. Namba za simu ni 07 43 75 85 07. Hizo ni namba ambazo ukipiga kwa njia ya WhatsApp unaweza ukanipata mimi kabisa kabisa na tukazungumza, na pia nikakushauri kama unataka kushauriwa, lakini kama una tatizo ambalo.
Mimi ni Peter, mtoto wa Prophet Jackson Ibrahim. Ninawakaribisha sana kwenye hili kongamano ambalo linafanyika Geza Ulole, Mwela Magengeni, kwenye ukumbi wa Pemua. Mtu anaotoka Mbagala, unakuja Mbagala unapanda magari ya Kongowe, unashuka Mji Mwema. Mji Mwema unapanda magari ya Mwembe Mdogo, unashuka Mwela Magengeni, Mzambarauni kwenye ukumbi wa Pemua. Wanaokuja na pantoni au feri, unapanda magari ya Mwembe Mdogo, unashuka Mwela Magengeni, Mzambarauni kwenye ukumbi wa Pemua. Tunawakaribisha wote na kesho ni mwisho wa kongamano. Namba za simu.
Muda tutaanzia saa 4 kwa sababu kesho tunamaliza kwa mje mapema, na kama Prophet alivyosema kwamba ataongea na mtu mmoja mmoja. Kwa namba za simu, mtu yote akipotea apige 0713 45 54 09. Tunawakaribisha wote.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.